Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati
Bwana ni Bwana.
Na niwakaribishe ndugu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu pendwa cha Lesoni Juma Hili. Naam, tuko robo ya pili chenye kichwa kinachosema pambano kuu. Naam, tuko somo la tatu ambalo kina kichwa kinachosema nuru inang'aa gizani. Nikukaribishe tu, na kama ulikuwa na jambo fulani ulikuwa unafanya, hebu japo kwa dakika hizi chache tupate kuwa pamoja katika kipindi hichi pendwa. Naam, tuko katika somo la tatu, kichwa cha somo kinasema nuru inang'aa gizani. Na mbele yako tuko na walimu baadhi ambao tutashirikiana katika kipindi hichi. Tuna ndugu Mkama hapo, lakini pia tuna ndugu David Machibya hapa. Na mwenyekiti wako siku hii ya leo naitwa Brian Githuka. Kabla tujaanza mjadala huu, niwaalike kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya wakati na wasaa huu. Tunapoanza kipindi hichi, tunaomba Roho wako mwema akawe pamoja nasi, kwani tunaomba kwa Yesu Kristo. Amina. Naam, somo la tatu, nuru inang'aa gizani. Fungu letu la kariri lilikuwa linasema, inatoka katika kitabu cha Yohana 12 fungu la 35 ambayo inasema, basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza, maana aendaye gizani hajui aendako. Labda niwakaribishe walimu kabla sijazungumza sana. Katika somo la wiki hii tunategemea kupata nini katika utangulizi huu?
Asante sana. Somo linaanza tu kwa kusema nuru inang'aa gizani. Kwa hiyo tunaona kuna vitu viwili ambavyo vimetajwa katika kichwa hiki. Kuna nuru lakini pia kuna giza. Sasa nuru inayozungumzwa hapa ni nuru ya maandiko matakatifu. Biblia inatuambia neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangazo wa njia zangu. Sasa namna gani nuru hii inang'aa gizani? Nuru inang'aa gizani mahali ambapo palikuwa hapana nafasi sana ya neno la Mungu kupatikana, hapana nafasi sana ya watu kusoma neno hili la Mungu, lakini bado nuru iliendelea kung'aa. Kwa ufupi hicho ndicho ambacho tunaenda kukiona, namna ambavyo neno la Mungu na watu wa Mungu walipitia katika nyakati ngumu za neno la Mungu kukosekana, lakini bado nuru iliendelea.
Na nakushukuru ndugu Machibya. Tumezungumzia kwamba nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo. Labda kwa ndugu Mkama, hivi tunapozungumzia hii nuru ingaliko nanyi muda kidogo, hivi na sisi bado tuko katika hichi kipindi cha nuru?
Ya, kwa sababu mlango wa rehema haujafungwa. Na kila siku Mungu anatamani kila mtu aijue hii nuru, hata kama nyakati ngumu zitakapokuja, kwa sababu hii giza linalozungumziwa hapa ni kwamba kuna muda shetani analeta mambo magumu katika maisha, kuna muda mateso yanaletwa katika maisha yetu, lakini ili tusimame lazima tuwe na hii nuru. Sasa hii nuru inafunuliwa daima, kwa sababu Mungu bado hajachoka kuita watu wake na injili bado haijaenezwa pote. Kwa hiyo madam nuru ingaliko, tumepaswa kuenenda katika nuru hii tupate kuangaza katika kipindi cha giza.
Naam, nakushukuru sana ndugu Mkama. Umetupa, naweza nikasema msamiati mpya kwamba hii nuru ilikuwa inazungumzia mlango wa rehema. Labda ndugu Machibya utusaidie hapo. Tunapozungumzia mlango wa rehema tunazungumzia nini?
Tunaposema mlango wa rehema, kwanza tunazungumza namna ambavyo Mungu anahitaji sisi tusamehewe dhambi zetu na tuombe msamaha dhambi zetu. Zitakia kipindi ambapo hiyo nafasi ya kuendelea kusamehewa haitokuwepo tena. Kwa hiyo ndio hiyo tunasema mlango wa rehema kufanya nini? Kufungwa. Mahali ambapo hatutakuwa na maombezi kule mbinguni, kwa hiyo maombi yetu na kutubu kwetu kote kutakuwa hakuna faida. Lakini sasa tupo katika nafasi hiyo ya kuweza kuendelea kutubu kwa ajili ya dhambi zetu na kufanya matengenezo.
Naam, barikiwa sana ndugu Machibya. Nuru inazidi kung'aa gizani. Tunaangalia kwamba Biblia imejaribu kumwelezea shetani kwa namna mbili. Imemwelezea kama joka, lakini ikamwelezea kama nyoka. Sasa joka ana sifa gani na nyoka ana sifa gani? Ndugu Mkama, hebu tusaidie kwa upande wa joka, afu atakuja ndugu Machibya atatuelezea kwa upande wa nyoka.
Aha. Kwa upande wa joka, kwanza kabisa kwa lugha ya Kiingereza maana ya joka ni dragon.
Naam.
Afu na dragon kwa sifa za kibiolojia, yaani ni mnyama mwenye nguvu. Sasa na shetani hapa nimeelezewa kabisa kwamba shetani ana mbinu nyingi ambazo zinatumia nguvu, anajua kwamba ana mamlaka kama ya kijoka, kwamba anayo mamlaka na zote, ili tu wanasa watu wa Mungu afu na kuwatia.
Naam, barikiwa sana ndugu Mkama hapo kwamba tunamwangalia joka ni kiumbe mwenye nguvu. So tunapomwangalia shetani kama joka, ana nguvu za kuangamiza, kwa sababu shetani hatumii nguvu zake kwa uzuri, mara nyingi anatumia kuangamiza. Tutakuja kuendelea zaidi hii ilidhihirishwaje katika kipindi cha awali. Ndugu Mkama utazidi kujiandaa, lakini tuje kwa ndugu Machibya. Huyu shetani anasimamaje kama nyoka?
Tunasimama kama nyoka, kwanza kabisa nirudishe nyuma msikilizaji, nini?
Mwanzo kabisa katika kitabu cha Mwanzo tunakutana na picha ya shetani kama nyoka.
Naam.
Soma Mwanzo 3 fungu la kwanza, nasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana. So ukisoma katika hiki kisa utaona namna ambavyo shetani anatumia udanganyifu kuweza kuwafanya watu waasi Mungu. Na maana ya udanganyifu ni pale ambapo mtu anachanganya ukweli, anachanganya na uongo. Na kwenda na uongo kabisa kama mlivyo mkavu, lakini alienda na ukweli ambao umechanganywa na nini? Na uongo. Hicho tunakiita udanganyifu. Kwa hiyo shetani anakuwa kama nyoka pale ambapo anakuja kwa udanganyifu kuwapotosha watu.
Naam, asante sana ndugu Machibya. Nadhani hata kwenye lesoni ilikuwa inaelezea hapo kidogo ikisema kwamba wapagani wengi walibatizwa lakini bila kufundishwa kikamili kweli za Biblia. Yaani kana kwamba na sisi tulichukua mbinu za shetani kwamba watu katika kanisa la awali tunapoangalia historia baada ya kanisa la mitume miaka iliyofuata hapa tunaona kwamba wapagani pia wanaingia kanisani, lakini wanakuwa hawajafundishwa kila kitu, wamefundishwa mambo machache. Kile ambacho anakuja kujaribu kutafakari ni kwamba napokumbuka katika bustani ya Eden, shetani hakumweka wazi hawa matukio yote atakayomkuta. Alimwambia tu kwamba utakuwa kama Mungu kwa kujua ukweli. Yaani, lakini hakumwambia kwamba baada ya hayo labda utakuja ufe. Labda baada ya hapo maovu ambayo maangamivu ambayo atakuja kusababisha. So tutakuja kuangalia huenda pia ni mbinu ambayo ilitumika na shetani katika kanisa la awali. Lakini nirudi kwa ndugu Mkama sasa. Hivi tunapomzungumzia uangamifu ambao shetani alifanya kama joka katika kanisa la awali, hili kwaje? Tujaribu kutupa picha kidogo hapo.
Aha. Kianza tu hata na baada ya Yesu ndo niko paa. Ni tunaona kabisa kwamba shetani anaanza kutumia mamlaka ya Kirumi kudili na wanafunzi wa Kristo. Kwa mfano, kwa Stefano, alikuwa ni shetani ambaye alichochea roho ya uasi ndani ya viongozi wa Kiyahudi hata wakaghadhibika na kupiga kwa mawe Stefano. Hakuishia tu hapo. Tunakuja kuona nani kwa wanafunzi Yesu wote. Mateso aliyoyapitia kwa sababu ya kutetea neno, shetani aliongoza kwa nguvu sana, kwa sababu mtu alikuwa anatumia mamlaka ya kisiasa na ya kidini kwa ajili ya kuliangamiza kanisa la watu.
Na barikiwa sana ndugu Mkama. Labda mpenzi mtazamaji, nikutie nguvu na nikutie moyo kwamba katika somo la wiki hii, pamoja na kwamba huenda umepata kopi yako ya lesoni, lakini jaribu kupata kitabu kinachoitwa Pambano Kuu. Unaweza kama utakuwa na uwezekano ukapata hard copy, lakini pia hata soft copy zinapatikana mtandaoni. Katika somo hili tutakuwa tumejikita sana katika sura ya 3 na tutaangalia mbinu hizi mbili za shetani, kwamba kama joka alitumia mbinu ya uangamivu ya kuangamiza, lakini pia kama nyoka alitumia mbinu za uongo kujaribu tu kuficha ukweli. Huu ulikuwa tu utangulizi mdogo katika siku ya Sabato mchana, lakini sasa tuje kwenye somo la siku ya leo Jumapili. Kichwa cha somo kinasema maridhiano mkakati wa kierevu wa shetani. Hebu naomba tufungue kitabu cha Yohana ile sura ya 14 mstari wa 6, lakini pia tutasoma hiyo hiyo Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Mpenzi mtazamaji, hebu kuwa makini tunaposoma haya mafungu na uweze kuelewa kwamba ni tofauti gani kati ya tabia ya Yesu na shetani inayoonekana katika vifungu hivi viwili. Karibu ndugu Machibi usaidie kusoma.
Anasema Yohana 14:6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na Yohana 8:44 inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo.
Naam, barikiwa sana. Sasa najaribu kuangalia hizi sifa mbili kwamba kuna shetani, lakini tunakuja tunamwangalia Yesu. Biblia inajaribu kueleza kwamba shetani anasimama kama baba wa uongo, na inasema pia kwamba kweli haimo ndani yake, lakini Yohana 14 fungu la 6 inasema kwamba Yesu anasema mimi ndimi njia. Yaani kupitia yeye ndio chanzo cha ukweli wote. Sasa sijui tunaiwekaje au tunaweza kumsaidiaje shetani, I mean, tunaweza tukamsaidiaje ndugu mpenzi mtazamaji kuweza kuelewa tofauti hizi mbili, kwamba shetani na Yesu Kristo tunapowazungumzia, Yesu akiwa anawakilisha Mungu, lakini shetani akiwa anajiwakilisha yeye mwenyewe. Kuna uelewa gani ambao unaweza kutusaidia hapo kuelewa hili fungu ama mafungu mawili vizuri?
Aha. Kwanza kabisa unapaswa kuelewa kiini cha pambano kuu ni nini, si ndio?
Naam.
Afu na kilianzia wapi, si ndio?
Ndio.
Tunakuja kuona madai ya shetani daima, yani anaikanusha tabia Ya Mungu, si ndio? Kwamba Mungu ni wa haki, Mungu ni mwema pia, si ndio? Sasa tunapokuja kwa Yesu asema kwamba mimi ndiye njia ya ukweli na uzima, ambao ndio neno hasa ambalo Mungu anaifunua hapa, si ndio? Tunakuja kugundua kwamba yaani Mungu kwanza, Mungu hamlazimishi kutii, bali anajifunua kwamba mimi niko sasa. Alafu na anafunua shetani yuko hivi. Kwa ni wajibu wa wewe kupima sasa kwamba Yesu yuko hivi na shetani yuko hivi, si ndio? Alafu unachagua mwenyewe kwamba niende kwa yupi. Kwa hiyo daima mbele yetu zipo njia mbili, ipo njia ya uzima na ipo njia kwa ajili ya mauti. Ila jukumu hasa kwamba niende wapi, mwanadamu amekabidhiwa.
Amina. Barikiwa sana ndugu Mkama.
Na kitu ambacho ninaweza kuongezea katika kile ambacho amesema kama hapa ni kwamba hizi tabia mbili kinzani zinazopishana, kwamba Yesu yeye ndio kweli, anasema yeye mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo Yesu yeye ana tabia yake au kile ambacho kinatoka kwake, anachokitamka siku zote, anachopelekea watu wake ni ukweli. Lakini sasa upande wa pili, shetani yeye tunaambiwa ni mwongo na baba huo uongo. Sasa hii tunaitazama katika picha hii, Yesu na shetani wote wanahitaji, Yesu anahitaji tumpatie maisha ili hatimaye apate uzima wa milele. Shetani ndiye anatafuta wafuasi ili waangazie pamoja naye. Lakini sasa mikakati wanaoitumia ni miwili tofauti. Yesu anatumia mkakati wa kutafuta wafuasi kwa kuwaambia ukweli, kwa kujifunua namna alivyo, lakini shetani yeye anatumia uongo. Na utagundua hakuna wanadamu ambaye anapenda kuambia uongo. Sasa shetani anatumia hiki ambacho hakikipendi, lakini sasa ni anautengeneza kwa namna ambayo unaonekana na kuvutia, hata watu wanachagua uongo badala ya kuchagua Yesu ambaye ni
Na asante sana ndugu Machibya. Nadhani lesoni imejaribu kuweka vizuri. Tunapoangalia ukweli na uongo ni vitu viwili ambavyo havifungamani. Tunapomwangalia shetani lakini pia tunapomwangalia Mungu katika hii pambano kuu ni pande mbili ambazo hazina mahusiano. Yaani shetani ana mwelekeo wake lakini Mungu ana mwelekeo wake. Na kabla nisome hapa kidogo, inasema kwamba pande hizi mbili zisizo sawa na zisizo na uwezo kupatanisho. Pande hizi haziwezi kuwa sawa kwa sababu ya vile Mungu alivyo na vile shetani alivyo. Wakati Mungu ni wa milele, muumbaji na mfalme wa ulimwengu, mwenye upendo na mwenye haki, shetani na uovu vina mwanzo na hivyo vitakuwa na mwisho. Shetani, dhambi na uovu ni upotovu wa kitambo ambao ingawa una athari ina athari kwetu, lakini anasema kwamba Mungu na kwa ulimwengu mzima vitakomeshwa na Mungu wetu mweza wa vyote. Hii inajaribu tu kuonyesha kwamba kuna utofauti, hivi vitu viwili haviwezi vikakaa pamoja. Yaani kama ulivyo mchana umetengana na usiku, ndivyo ilivyo kweli na uongo, kwamba kweli ya Mungu haiwezi kachanganywa na giza. Lakini sasa tunakuja kuangalia baadhi ya mafungu ambayo pia yamejaribu kuelezea hii, ni kwamba uzuri wa ukweli ni nini. Tunaangalia katika kitabu cha Yohana 17:17 ambayo inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Jaribu kueleza uzuri wa ukweli, lakini natamani pia tusome Yohana hiyo hiyo ni sura ya 8 mstari wa 32 kama sijakosea. Ndio.
Yohana 8:32, maandiko matakatifu anasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
So kweli ina sifa mbili, inatakasa lakini pia inatuweka huru. Hizi tu ni baadhi ya sifa ambazo kweli inakuwa nayo. Lakini sasa changamoto inakuja tunapoangalia katika historia. Tunaona hii kweli inaanza kubadilishwa, inaanza kutiwa mambo mengine ambayo hayapo kwenye ukweli. Na kuna athari gani ya kuchanganya ukweli na uongo? Sasa hebu tuanze kuiangalia hapa. Labda sasa niwakaribisha walimu hapo. Nimejaribu kufungua mada ya Jumapili, tujaribu kujadili kwa undani wake. Karibuni.
Asante. Shetani anaipotosha kweli kwa sababu alijua kwa kuipotosha kweli na kwa kuwafanya watu wasitafute kweli au wasipate kweli wasingeweza kutambua udanganyifu wake. Kwa sababu shetani alijua toka mwanzo kwamba yeye ni alichagua upande ambao wa vita ya kushindana Mungu dhidi ya Mungu. Sasa anatafuta wafuasi kwa namna ya udanganyifu. Sasa maandiko matakatifu yanapotuambia kwamba neno la Mungu ndio kweli, neno la Mungu ndio litatutakasa, tutakapoifahamu kweli tutakuwa huru. Shetani kinyume chake anachokifanya ni kulifanya neno la Mungu liwe adimu kama ambavyo alifanya katika kipindi cha zama za giza, lakini pia kulifanya kuwa adimu na kulipotosha. Sasa anatumia njia zote mbili hizi katika somo kichwa cha leo kinachotuambia maridhiano, kwa sababu alitafuta namna ambavyo Kristo ungeweza kukubaliana na upagani, kushusha zile standard ambazo zimewekwa katika maandiko matakatifu, kuvipunguza vigezo ambavyo Mungu anataka tutaishi kwavyo. Hayo maridhiano yanasababisha Watu wanaacha hata kutambua Biblia ilikuwa inasema nini. Kuna vitu vingi ambavyo hata Wakristo leo wanavifuata, lakini ni kinyume na maandiko, ni kwa sababu tu hawajasoma maandiko kwa kina na kuona Mungu alikuwa anasema.
Naam, barikiwa. Lakini kama nimekupata vizuri ndugu Machibe, ni kwamba tunapoangalia haya maridhiano tunaangalia mbinu ambazo shetani alitumia. Umeanza kwa kuzungumza kwamba ilibidi afanye Biblia isisionekane kwa sababu Biblia, ndani ya Biblia ndipo kweli inapopatikana. Akagundua kwamba hawa watu watakapojifunza Biblia itakuwa vigumu sana kuingiza uongo wangu ndani. Lakini tunaona kwamba katika miaka hiyo ya inasadikika ni miaka 300 baada ya Kristo, tunaangalia kwamba Biblia inaanza kufichwa, watu wanaanza kufundishwa kuwaheshimu viongozi wa dini na kuwasikiliza ambao wanayasema, lakini hawasomi Biblia. Biblia inaanza kuchukuliwa kana kwamba haina msingi. Na baada ya hapo naona sasa shetani anaanza kupenyeza uongo wake mmoja baada ya mwingine. Na kwa kuwa watu hawasomi maandiko matakatifu, inakuwa rahisi kupenyeza nani uongo wake. Kama nimepata vizuri hapo. Labda nikaribishe ndugu Mkama hapo kama una jambo la kuongezea, karibu.
Kwanza kabisa, ukirudi kwenye historia hii ya kanisa, tunagundua kwamba shetani aliposhindwa kuizima nuru kwa njia ya mateso, alijaribu kuingiza njia ya compromise, kwamba yaani wapagani waliruhusiwa kuingia kanisani ili mateso yazidi kupungua kanisani.
Ni kweli.
Walipokuwa wanamea kanisani, wakaja na desturi za kipagani kanisani. Mpaka leo kuna baadhi ya makanisa ambayo kunakuwa kuna sanamu, ila source ya zile sanamu ni mbinu ya shetani kwamba tunafanya compromise kwamba hakuna mateso, lakini mtazikubali desturi zetu. Kwa hiyo shetani ana njia nyingi sana ambapo akishindwa kuipata kwa njia ya mateso, anaipata kwa njia ya kuridhiana, makubaliano. Asante.
Barikiwa sana ndugu Mkama. Nadhani kama hivyo tutakuwa tumegusa kiini cha somo la siku ya leo. Sasa swali lililowekwa hapa kwamba inasema jadili njia anazotumia shetani kujaribu kupotosha au kutafsiri vibaya neno la Mungu. Nadhani tumeshajadili njia mojawapo ambayo ni njia ya msingi kwamba anajaribu kuliadhimisha umuhimu wa neno la Mungu. So nadhani inabaki kuwa pia tukigeuza inakuwa mbinu pekee ya kumshinda shetani. Tunamwangalia Kristo katika majaribu yote alikuwa anasimama na neno moja, imeandikwa. Hii inatupa moyo hata sisi kama Wakristo wapenzi watazamaji kwamba pamoja na yote huenda watu wakazungumza maneno mengi, lakini msingi wetu mkuu utabaki kuwa kitabu hichi Biblia, kwamba watazungumza mengi, watasema mengi, lakini kama wasemi sawa sawa na neno hili, kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 20 nasema ndani ya hao hakuna asubuhi, kwamba hakuna ukweli ndani yao. Labda hoja ya kufunga kabla tumehitimisha kipindi, karibu.
Mimi nihitimishe kwa kujibu sehemu hili swali, baadhi ya njia ambazo shetani anatumia kupotosha na kutafsiri vibaya neno la Mungu. Njia ambayo anaitumia hata leo ni pamoja na kutumia viongozi wa dini na baadhi na viongozi wa dini nyingi leo ambao pia wanafundisha neno kinyume na linavyosema. Utaona kabisa neno limeandika hivi, lakini yeye anaenda mbele za waumini wake, na kwa sababu waumini hawasomi hilo neno wanakuta wanapotoshwa. Lakini mbinu nyingine ambazo shetani anatumia hata hizi tunasema burudani ambazo watu wanaangalia, zinakuja na mafundisho mengi ya uongo, habari za mizimu. Shetani tangu mwanzo ameanza kufundisha watu kwa mwanadamu wake. Siangalia hata katika filamu nyingi ambazo watu wanatazama katika television, mafundisho kama hayo yanakaziwa. Nadhani hayo mambo yote yanafifisha na kupotosha kile ambacho Biblia inakisoma.
Naam, barikiwa sana ndugu Machibe. Ndugu Mkama, una jambo ambalo ungeweza kutaka kukazia hapo?
Aha. Yule labda na nini kwenye elimu zetu mitaala yetu leo tena tumeona shetani itajaribu na alivyoitumia. Kwa mfano kwenye neno kuandika kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Ndio.
Ila mitaala yaani tunakuja sema kwamba mwanadamu alitokana na nyani. Sasa unakuja kuona kwamba pambano hili pia linagusa mpaka elimu zetu, linagusa mpaka ndoa, linagusa mpaka maisha ya kijamii ya kila siku. Kwa hiyo ili shetani azidi kushindwa, inatupasa tulihifadhi hili neno mioyoni mwetu. Sasa utalihifadhije hili neno pasipo kumsoma? Na utalihifadhi hili neno kivipi usipo ni heshimu afu na kumfanya kuwa kiongozi dhaifu? Asante.
Barikiwa sana ndugu Mkama. Ndugu Machibe ametugusia japo kwa udogo kwamba leo hii watu wana ibada hadi za wafu, lakini Biblia haizungumzi hivyo, inasema wafu hawajui neno lolote. Mpenzi mtazamaji, ukitaka kujua ndani ya masomo haya tutajadili mambo mafundisho kama haya ambayo yameingizwa katika kanisa ambayo kiuhalisia hayapo, lakini kwa siku hii ya leo tutakuwa tumekuacha na swali hilo. Hebu jaribu kulitafakari, ni mafundisho yapi ambayo Huenda umeyashikilia, lakini ukija ukiangalia katika Biblia yako huenda huyaoni. Kama umeona kwamba kuna changamoto fulani, hebu jaribu kutumia hata comment section kutuma swali lako. Lakini pia kama hautaweza kufanya hivyo, kuna namba zinazopita katika kiambaza chako, tutakaribisha pia tupate kusikia swali lako au pia mchango wako katika somo hili. Huu ulikuwa tu utangulizi katika somo la Sabato mchana, lakini pia na siku ya Jumapili. Tukutane siku ya Jumatatu ambapo tutakuwa na mwendelezo wa kipindi hichi. Bwana akubariki unapozidi kutufuatilia. Ndugu Mkama, karibu kwa ajili ya ombi.
Tunakusanya. Baba mwema, asante kwa sababu tumejifunza neno lako. Tunachokuomba katupatie neema. Neno hili tukapata kulihifadhi katika mioyo yetu. Shetani atakapokuja na tumdhibiti kwa imeandikwa. Bariki hata mpenzi mtazamaji Baba, akampatie nguvu, akapata kumshinda shetani katika hila zote katika maisha haya sasa, tukijiandaa kulaki mara utakapokuja. Katika jina la Yesu, amen.
Amina.